Alama ya kwanza na ishara kwamba hapa kwenye hii ndoa kuna hali ya kuchokana ni dhaafu raghbati fi tawasul, ni kurudi chini kiwango cha mawasiliano baina ya mke na mume.
Na mume.
Na arraghba, yani unakuta yule mume hakuna kinachomsukuma kumtafuta mke wake, kumtumia SMS mke, hakuna.
Mke wake.
Lakini na upande wa pili mke hakuna kinachomsukuma kumtafuta.
Mume wake.
Lakini wanafika katika hatua ambayo kila mmoja anamtegea mwenzake, embo atanitumia message ni mjibu anitumie.
Mwenzake.
Wanaviziana. Unajua kwenye ndoa kuna kiherehere fulani kizuri cha kila mmoja kujipendekeza kwa mwenzake.
Kwa mwenzake.
Unaona? Hiki kinapotea.
Kinapotea.
Unaona? Hakuna mke kujichekesha chekesha kwa mume. Unaona? Mume ametoka huyo ameenda jikoni kule kuchungulia kuna nini? Hakuna. Unaona? Hichi ni kiashirio kibaya. Tajahul. Ana kupotezeana.
Lugha sahihi ni kupotezeana.
Kupotezeana. Kupotezeana. Anaumwa na kichwa si muhimu. Lughatul jasad. Unaona? Yaani mke anamuona mume wake hayupo kwenye hali yake, si muhimu. Atajua mwenyewe. Unaona? Tajahul. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anazungumzia nukta muhimu, inna hadhihi alquluba tamal,